Viti maalum. Diwani wa kata yuko wapi kwanza? Lakini sasa hivi maendeleo hayana itikadi. Mkimwona mtu anakataa maendeleo, mkataeni, hafai kabisa. Kwa sababu mimi nikija kwenye kata natoa taarifa kwa madiwani wote, kwa wabunge wote bila kujali itikadi na serikalini. Sasa kama diwani hayupo, hawatakii mema wananchi, kwa sababu kuna mengine yanafanyika kwenye halmashauri alitakiwa ayajibu hapa. Sasa kama hayupo, manake hawataki. CCM oye! Swali la kwanza ameuliza Amos Nyagawa kuhusiana na shule ya Ndembela, kwamba ile shule ni ya hosteli, kuna watoto wanapata ujauzito, tena hakuna wanatusaidiaje kupata hosteli. Mimi niseme hivi, ni kweli kabisa, sisi kina mama tuko na UWT hapa. Ili swala la hostel ndio mkombozi wa watoto wetu kupunguza hizi mimba. Kuna watu wanawapa mimba, wako hapa hapa. Uongo? Sio jambo zuri kabisa. Kwa sababu tulivyoenda Ilula tuliambiwa hata wale wa bodaboda wakiwapa hizo lift tena ndio wanawafanyia na vitu vibaya. Sasa kama na hapa wako wanaofanya hivyo, kwanza kabisa tunalaani vikali. Kwa sababu kwa nini watoto wape mimba? Sasa hivi mtoto akipata mimba anafukuzwa, hakuna msamaha. Humtakii mema mtoto wako. Lakini na sisi wazazi pia tukae na watoto wetu, tuwaeleze athari za mimba utotoni wakati wanasoma shule. Najua kuna wengine wamebakwa. Mimi niseme kwamba nasikia, kwa sababu nilikuwa nafanya utafiti. Angekuwepo diwani hapa tungeweza tukawa tunaongea, lakini diwani hatuna. Ndio maana nimesema tuna mafiga mawili, maji yatakuwa yanamwagika kila siku. La muhimu hapa naomba, nimeongea na nimeteta na mwenyekiti wa UWT. Unajua serikali mkianzisha maboma rahisi kumalizia. Sasa kwa sababu hili jambo ni la muhimu sana hapa na nimeongelea na watu wote, mimi naomba hebu tuanzisheni hii shughuli. Kina mama mpo? Hebu sisi kina mama wenye uchungu tuanzishe hii shughuli. Mawe yapo, tutafute siku maalum. Mimi nitaanza kutafuta simenti huko nakokwenda. Alafu kina baba wajiandae kuchimba msingi. Maanake tukishaanza kumaliziwa rahisi. Alafu na tofali tutakuja kufyatua sisi wenyewe kina mama. Kina mama tunaweza hatuwezi? Tumeshafyatua sana matofali sisi. Kina baba wasubiri tu kujenga. Kwa hiyo mimi naomba anayehusika na hiyo, kuna mwenyekiti wa bodi? Kuna mwalimu mkuu hapa? Naomba mwalimu mkuu sasa naagiza, itisha kikao cha wazazi, pangeni siku maalum, tuitishe wazazi wote, madiwani wote, mbunge wetu wa jimbo na viongozi mbalimbali, taasisi mbalimbali, tuje tuanzishe sasa ujenzi wa hostel ile ya Ndembela. Najua tukianza tutaendelea, tutapata nguvu ya kumalizia. Hata Mheshimiwa Rais akipita tukimwambia tumeanza, nafikiri atatumalizia. Na pengine leo hii atatusikia, maana huwa anasikiliza kila kinachofanyika.